Oktoba 24 majira saa 11 katika uwanja wa Camp Nou siku ya leo ni mchezo ambao utawakutanisha mahasimu wawili kutokea nchini Hispania, FC Barcelona dhidi ya Real Madrid, El Clasico. Lakini ni raundi nyingine ya ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga Santander. Hiyo sio story ambayo nataka kukwambia kwa sababu ni story ambayo inajulikana, ime take over the world, lakini nataka nikufahamishe baadhi ya mambo machache ambayo labda mwanamichezo hukuwa unayafahamu kuhusiana na wawili hawa kati ya Barcelona na Real Madrid. Ni siku gani walianza kukutana, lakini pia ni michezo gani ambayo inatia hasira zaidi ambapo wakiwa wanaikumbuka wawili hawa. Nani ambaye alishinda mechi nyingi zaidi, nani ambaye ameshinda mechi chache? Karibu niweze kukufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula, asante za nguvu ziende kwao DSTV. Bwana, Barcelona na Real Madrid inabidi ufahamu kwamba siku yao ya kwanza kukutana ilikuwa ni Mei 13 mwaka 1902, ndio wawili hao waliweza kukutana katika michuano ya Copa de Coronacion, ndio waliweza kukutana, lakini Barcelona alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1 baada ya hawa kukutana. Lakini pia hii ilikuwa ni start meeting, lakini last meeting mwanamichezo, kama unakumbuka, ni El Clasico ambayo ilifanyika Machi 1 bwana mwaka huu, ambapo Barcelona aliweza kupata kichapo cha bao 2-0. Kama una kumbukumbu nzuri mwanamichezo, vijana wawili Vinicius Junior pamoja na Rodrigo, dakika za lala salama kabisa aliweza kuipatia ushindi klabu ya Real Madrid pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Santiago Bernabeu, huku mchezo wa kwanza walimaliza kwa sare ya bila kufungana. Tunasema kwamba walipiga story wawili hawa. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba katika El Clasico bwana, wawili hawa kati ya Barcelona na Real Madrid, mchezaji ambaye amecheza michezo mingi zaidi, hapana, sio Lionel Messi la Pulga, ni beki kutokea klabu ya Real Madrid, namzungumzia Sergio Ramos. Huyu ndio mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote katika historia ya El Clasico, na Ramos amefanikiwa kucheza michezo 44 mpaka sasa, na leo anakwenda kucheza mchezo wake wa 45. Kwa hiyo pia anaendelea kushikilia rekodi nzuri ya kuwa mwanamichezo ambaye amecheza michezo mingi katika historia ya El Clasico huko nchini Hispania. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba wawili hawa wanapokutana, viwanja ambavyo vinatumika ni viwili tu mwanamichezo, eh? Barcelona wanatumia uwanja wao nyumbani wa Camp Nou, na siku ya leo Barcelona watakuwa pale nyumbani Camp Nou majira ya saa 11, lakini pia Real Madrid wanatumia uwanja wao Santiago Bernabeu bwana. Lakini sasa hivi dimba lao lipo katika matengenezo, kwa hiyo kama leo Madrid angekuwa nyumbani, basi ungetumika uwanja wao wa mazoezi bwana, Real Madrid Training Complex ndio ungeweza kutumika, ambao unafahamika kama Alfredo Di Stefano, Estadio Alfredo Di Stefano. Lakini pia hapa nataka nikupe ka historia kidogo. Kwa nini hili jina la uwanja linafanana na jina la mtu? Ndio, hili jina la uwanja ni jina la mchezaji wa zamani wa klabu ya Real Madrid ambaye anafahamika kama Alfredo Di Stefano. Huu ni raia wa Argentina, lakini kwa sasa mwanamichezo amekwisha fariki dunia na aliweza kufariki dunia mwaka 2014 baada ya kusumbuliwa na mapigo ya moyo bwana, ile heart attack ndio aliweza kusumbuliwa nayo mpaka kupelekea kifo chake huyu Alfredo Di Stefano. Na msiba wake ulihudhuriwa bwana watu wengi sana, uliweza kufanyika na ile siku ya kuagwa ilifanyika pale katika dimba la Santiago Bernabeu. Watu kama Cristiano Ronaldo, Luis Figo, watu mbalimbali wa soka waliweza kuhudhuria huu msiba wa Alfredo Di Stefano. Kwa heshima kubwa, Real Madrid Training Complex ndio iliweza kupatiwa hilo jina, na mpaka sasa hivi mwanamichezo tunafahamu kwamba dimba la mazoezi la Real Madrid linafahamika kama Estadio Alfredo Di Stefano. Kama ulikuwa ufahamu, basi chukua hiyo kutoka kwangu hapa SamMisago Sports. Lakini pia jambo lingine la kufahamu mwanamichezo, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi katika hii historia ya La Liga kwa hawa wawili kukutana El Clasico, Barcelona na Real Madrid, ni Lionel Messi la Pulga ambaye aliweza kufunga mabao 26, na leo kama akifanikiwa kuingia wavuni, basi rekodi itaendelea na kuendelea zaidi. Lakini pia nitakutajia listi hapo baadaye ya wachezaji wote ambao pia wapo katika hii rekodi ya kufunga magoli mengi katika michuano ya El Clasico, ambapo ni ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga Santander. Lakini pia jambo lingine la kufahamu mwanamichezo ni kwamba wote hawa wawili bwana wamefanikiwa kucheza michezo 277, ambapo competition match, ile michezo ambao wanafanya competition, it's either kuwania taji au kuwania kitu fulani. Wamecheza michezo 244, lakini michezo ile ya maonyesho, michezo tu ya kawaida, it's either ni friend match au la, bila competition yoyote, wamefanikiwa kucheza michezo 33 na moja kwa moja michezo hiyo ni 277, na leo ni mchezo wa 278 unakwenda kufanyika pale katika dimba la Camp Nou katika mji wa Catalunya nchini Hispania. Lakini pia ambaye ameweza kushinda michezo mingi zaidi ni klabu ya FC Barcelona, ambapo competition ameweza kucheza michezo 96 na amefanikiwa kushinda michezo hiyo, huku hizi mechi za maonyesho yani exhibition match ameshinda michezo 19 tu, ambapo jumla ni michezo 115 Barcelona amefanikiwa kushinda, na yeye ndo most winning katika hii historia ya El Clasico kwa wawili hawa kukutana, huku top scorer kama nilivyokuambia ni Lionel Messi. Lakini pia largest victory of the history ya El Clasico, bwana, Real Madrid iliweza kuitungua klabu ya Barcelona bao 11-1. Huu ndio ushindi ambao ni mkubwa sana, hata Barcelona wakiukumbuka bwana wanafikiria da, ilikuwaje bwana hii siku. Ilikuwa ni Juni 19 mwaka 1943 ndio wawili hawa waliweza kukutana, lakini Madrid alifanikiwa kupata ushindi wa bao 11-1. Lakini pia tukiendelea bwana kwenye record, ukiachana na huu mchezo wa kwanza, mchezo mwingine ile ilikuwa ni michuano ya Copa del Rey, wawili hawa kukutana, hili ndio ilikuwa the biggest victory. Lakini pia winning nyingine ambayo pia iliweza kuwaumiza Barcelona ni Real Madrid alipata ushindi wa bao 8-2 bwana, ilikuwa ni Februari 3 mwaka 1935. Lakini pia winning nyingine Barcelona walipata baada ya kupata ushindi wa bao 7-2, ilikuwa ni Mei 19 mwaka 1957 katika michuano ya Copa del Rey, katika michuano ya katika ligi ya La Liga Santander. Lakini pia Copa del Rey Barcelona waliweza kupata ushindi wa bao 6-1, ilikuwa ni Mei 19 bwana 1957. Hii ndio ilikuwa Copa del Rey, huku Real Madrid waliweza kushinda bao 6-1 mbele ya FC Barcelona, ilikuwa ni Septemba 18 mwaka 1949, huku Barcelona nao pia walikuja kushinda bao 5-0, ilikuwa ni Machi 25 mwaka 1945. Real Madrid waliweza kushinda bao 5-0, ilikuwa ni Oktoba 5 mwaka 1953, ambapo Barcelona pia walikuja kushinda bao 5-0, ilikuwa ni Februari 17 mwaka 1974, huku Barcelona walikuja tena kushinda bao 5-0 Januari 8 mwaka 1994, na wakaja kushinda tena Madrid bao 5, ilikuwa ni Januari 7 mwaka 1995, huku Novemba 29 mwaka 2010 Barcelona waliweza kushinda bao 5 pia kwa 0. Lakini pia ukiangalia hapa Barcelona ndio ambaye ameweza kushinda michezo mingi kuliko Real Madrid, hata for the record ndio inasema hivyo. Barcelona ameshinda michezo 115 tangu wawili hawa walipoanza kukutana siku ya Mei 13 mwaka 1903, ambapo Barcelona aliweza kupata ushindi wake wa kwanza wa bao 3-1. Kama ulikuwa ufahamu mwanamichezo, basi chukua hiyo kutoka kwangu. Lakini pia acha nikutajie listi ya wanamichezo ambao waliweza kufunga na ndio wachezaji wafungaji bora wa muda wote wakati wote katika historia ya La Liga. Lionel Messi anashika nafasi ya kwanza ambaye ana mabao 26 katika historia ya El Clasico kwa wawili hawa kukutana kati ya Barcelona na Real Madrid. Lakini pia Alfredo Di Stefano naye pia ameshika nafasi ya pili baada ya kuwa amefunga mabao 18. Cristiano Ronaldo naye pia anashika nafasi ya tatu, naye pia ana magoli 18. Raul Gonzalez anashika nafasi ya nne mwenye magoli 15 akifuatiwa na Cesar kutokea klabu ya FC Barcelona ana mabao 14. Gento kutokea Real Madrid ana mabao 14, huku Puskas naye pia ana mabao 14 akifuatiwa na Santillana ana mabao 12 kutokea Real Madrid. Luis Suarez naye pia ameingia katika hii listi ambapo ana mabao 11 akifuatiwa na Sanchez mwenye mabao 10 akifuatiwa na Juanito mwenye mabao 10, huku listi inakamilishwa na Samita ambaye pia alikuwa anaichezea klabu ya FC Barcelona ana mabao 10. Na hiyo ndio listi kamili ya wanamichezo ambao ni wafungaji bora wa wakati wote katika historia ya El Clasico. Karata yako unampa nani hapa siku ya leo? Barcelona na Real Madrid katika dimba la Camp Nou majira ya saa 11, El Clasico, raundi nyingine ya ligi kuu soka nchini Hispania. Mimi naitwa Eid Mula, dondosha komenti yako hapa uniambie, lakini usisahau mchezo uliopita Real Madrid aliweza kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya Cadiz, lakini pia Barcelona aliweza kupoteza bao 1-0 mbele ya Getafe, huku Madrid naye pia aliweza kupoteza bao 3-2 katika michuano ya Champions League mbele ya Shakhtar Donetsk. Usisahau bwana, huyu jamaa ana hasira mara mbili. Nani anaibuka kidedea katika mchezo wa leo? Mimi naitwa Eid Mula, usisahau kusubscribe. We out you.